Ubunge na udiwani. Kamati ya siasa imeagiza wanachama wote wanaokiuka taratibu za uchaguzi au wanaofanya kampeni kabla ya ratiba ya uchaguzi kutoka ndani ya chama na ya serikali, kamati za siasa za halmashauri kuu za wilaya ziwaite na kuwajadili na kuwachukulia hatua. Chama cha Mapinduzi kimekuwa imara wakati wote. Hatuwezi tukawavumilia watu ambao wakati tunapambana kupigana kuhakikisha kwamba tunapigana juu ya ugonjwa, tuko kwenye vita, wenyewe wanaona ni fursa sahihi ya kwenda kutafuta wanachama wa Chama cha Mapinduzi na kuwahonga na kuwapa fedha 20,000, 50,000 ili wawachague, wakati hata uchaguzi bado. Lakini ziko kanuni za Chama cha Mapinduzi na ninayoyazungumza au ambayo kamati ya siasa ya mkoa imeagiza yako katika kanuni ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi kwenda kwenye vyombo vya dola. Ndugu waandishi wa habari, ninaomba niwasomee kidogo ibara ya 26. Ibara ya 26 kifungu kidogo cha 5 na cha 6 kinasema ni marufuku kwa mwanachama yoyote anayetarajia kugombea au wakala wake kufanya vitendo vyovyote vinavyoonekana dhahiri kuwa ni sehemu ya kampeni za kuwania nafasi anayoitafuta kabla ya muda rasmi wa uongozi unaohusika haujamalizika. Wote tunatambua katiba ya Chama cha Mapinduzi inasema muda wa uongozi ni miaka 5. Sasa miaka 5 haijaisha na viongozi wako madarakani, wabunge wako madarakani, madiwani wako madarakani, anajitokeza mwanachama mmoja kwenda kufanya vitendo ambavyo ni vya aibu katika kata na katika matawi na katika majimbo. Lakini kifungu kidogo cha 6 kinasema ni marufuku kwa mwanachama yeyote anayetarajia kuomba, anayetarajia kugombea au wakala wake kutoa misaada mbalimbali wakati uchaguzi unapokaribia, ambayo dhahiri ina lengo la kuvutia kura, isipokuwa kwamba kanuni hii haitamruhusu rais, mbunge, mwakilishi au diwani ambaye yuko madarakani wakati huo, kwa kuwa yeye atakuwa bado anao wajibu wa kuhudumia eneo lake la uongozi. Lakini ni adhabu gani ambayo kanuni inatoa kwa mwanachama atakayethibitika anafanya vitendo vya namna hii? Ibara ya kifungu kidogo cha 7b kinasema mwanachama anayeomba kugombea nafasi yoyote atakayethibitika kuvunja miko hii hatateuliwa kugombea nafasi anayowania. Ndugu zangu waandishi wa habari na wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Dar es Salaam, kamati ya siasa imelikemea hili kwa nguvu zote na haitamvumilia mwanachama yeyote ambaye atathibitika kufanya makosa ya kuvunja kanuni na miko ya uchaguzi. Awe ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, awe ni mjumbe wa kikao chochote kile, kamati ya siasa imeagiza aitwe, kama ni Zakaria Mwansasu aitwe kama Zakaria Mwansasu kwenye wilaya husika au kwenye kata husika, kama anauomba udiwani ajadiliwe. Kwa hiyo kamati za siasa za wilaya au za kata zitakapomwita hazitamuita kama Zakaria Mwansasu, kama katibu wa mkoa, au hazitamuita kama mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, zitamuita kama Majidi Nasoro. Hivyo hivyo kama ni Mwakifwamba zitamuita kama Simon Mwakifwamba, na zimjadili na kutuletea taarifa. Ndugu waandishi wa habari, kamati ya siasa imeagiza hili tulikemee na kuagiza kwamba vikao vinavyohusika kama makamu mwenyekiti wa taifa alivyosisitiza, kwa sababu haya yanasisitizwa, lakini pia hata katibu mkuu wetu Dr. Bashiru Kakurwa naye anakemea na kusisitiza vitendo ambavyo ni vya aibu. Hatutavumilia Kama tutamuona mwanachama mmoja wa Chama cha Mapinduzi akiwepo mpuzi yeyote ambaye anafanya vurugu ambazo ni kinyume cha utaratibu, sio kwamba wanachama wote ni wapuzi, haiwezekani. Vikao vya kamati ya siasa haviko tayari kuona kwamba mambo ya ovyo ya namna hii yanaendelea katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo yoyote yule anayethibitika au anayeonekana kufanya viashiria hivyo aitwe mara moja.